يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. قال الله تعالى: إن الله اشترى من المؤمنين أنفسهم بأن لهم الجنة يقاتلون في سبيل الله فيقتلون ويقتلون وعدا عليه حقا في التوراة والإنجيل والقرآن، فمن أوفى بعهده من الله فاستبشروا ببيعكم الذي بايعتم به، وذلك هو الفوز العظيم. التائبون العابدون الحامدون السائحون الراكعون الساجدون الآمرون بالمعروف والناهون عن المنكر وبشر المؤمنين. تروي أم المؤمنين عائشة ويروي عبد الله بن عمر وعبد الله بن مسعود وعبد الله بن عباس وعبد الله بن عمرو بن العاص رضي الله تعالى عنهم جميعا قالوا: صعد النبي صلى الله عليه وسلم المنبر فقال: آمين آمين آمين. قلنا: ما آمين يا رسول الله؟ قال: جاءني جبريل عليه الصلاة والسلام فقال: يا محمد، رغم أنف امرئ أدرك عليه رمضان ثم انسلخ منها فلم يدركها. Watukufu Waislamu, baada ya kumshukuru Allah na kumtakia rahma na amani kiongozi wa umma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, fi hadha al-yawm al-mubarak ma hadithi nabii sallallahu alaihi wasallam, ningependa tuishi na hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam iliyopokelewa na Ummul Mu'minin Aisha na masahaba wanne, Abdullah ibn Umar wa Abdullah ibn Amr ibn al-As wa Abdullah ibn Abbas wa Abdullah ibn Umar radiyallahu ta'ala wa Abdullah ibn Mas'ud radiyallahu ta'ala anhum jami'an. Wote wamesema saada nabii sallallahu alaihi wasallam al-minbara, siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam alipanda mimbar, kisha akasikika akisema amin, amin, amin. Masahaba wakauliza, ya Rasulullah, ewe Mtume, amin yamaanisha nini? Kwa kuwa hakumuona mwombaji ni nani na kipi alichokiomba. Tumesikia tu amin, amin ya Rasulullah, nini maana yake? Faqala alayhi salatu wassalam, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ndipo akawaambia masahaba zake, jaani Jibril alayhi salatu wassalam, alinijia mimi Jibril alayhi salatu wassalam, thumma qala li, kisha akaniambia mimi, ya Muhammad, ewe Muhammad, raghima anfu mri'in, imeangamia ameangamia mtu ambaye.
Adraka abawayhi ahaduhuma au kilahuma falam yudkhilahu aljanna, ameangamia mtu ambaye aliyewadiriki, aliyekutana na wazazi wake wawili, kisha isiwe ni sababu mtu huyo kuingia peponi. Kul amin ya Muhammad, sema amin ewe Muhammad. Faqultu amin. Nami ndipo nikasikia kwenye daraja la kwanza la kupanda mimbar, nikasikia amin. Kisha akaniambia tena Jibril alayhi salatu wassalam, ya Muhammad, raghima anfu mri'in dhukirta indahu walam yusalli alayhi, ameangamia mtu ambaye utajwe mbele yake, utajwe wewe mbele yake, kisha sikusalie mtu huyu. Sema amin ewe Muhammad, nami ndipo nikasema amin. Ad-darajatu thalitha, daraja la tatu la mimbar, Mtume anapanda, Jibril naye akaamka, ya Muhammad, raghima anfu mri'in adraka alayhi Ramadhana, ameangamia mtu ambaye aliyekutana na Ramadhani, thumma nsalakha minha falam yughfar lahu, kisha itoke Ramadhani mtu huyu awe hajasamehewa mtu huyu. Huyu mtu ameangamia. Sema amin ewe Muhammad. Fakultu amin, nami ndipo nikasema amin. Hadithi imesahihishwa na Imam Al-Albani rahimahullahu taala wa Tabarani wa Imam Al-Hakim wa Ibn al-Mundhiri, wote hawa wamesahihisha hadithi hii ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kuonyesha juu ya usahihi wake tangu kwa masahaba, ni jopo la masahaba walioipokea na hawa wengine katika ulama wa hadithi, wanachuoni wa hadithi wakiwa wameisahihisha hadithi hii. Jibril alayhi salatu wassalam, man huwa? Ni nani Jibril alayhi salatu wassalam? Fa huwa muwakkalun bilwahyi, yeye ndiye aliyewakilishwa juu ya wahi, kama alivyosema Allah jalla waala, qul nazala ruhul qudus min rabbika bilhaqqi, sema Muhammad, ameiteremsha Qur'ani hii Ruhul Qudus kutoka kwa Mola wako mlezi Allah subhanahu wa ta'ala, ameiteremsha kiuadilifu sawasawa, ambaye ni Jibril alayhi salatu wassalam. Wa hadha huwa alladhi daa, na huyu ndiye ambaye ameiomba dua hii, naye ni nani aliyeitikia? Akawa ni Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ndiye aliyeitikia dua hii, Mtume ambaye amesifiwa na Allah jalla wa ala aliposema, wa innaka la ala khuluqin adhim, na hakika yako wewe Muhammad uko juu ya tabia njema. Miongoni mwa sababu za kukubaliwa mja kuwa kukubaliwa dua yake ni kujipamba na tabia zilizokuwa nzuri, ni kujipamba na tabia nzuri, tabia njema, tabia zenye kusifiwa ni sababu miongoni mwa sababu ya kukubaliwa dua. Naye aliyeitikia ni huyu Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, Mtume ambaye mwenyewe anasema ana sayyidu walad Adam, mimi ndiyo bwana wa wana wa Adam alayhi salatu wassalam. Ana sayyidu walad Adam, mimi ndiyo bwana wa wana wa Adam alayhi salatu wassalam. Na Allah jalla wa ala asema walaqad faddalna ba'd an-nabiyyina ala ba'd, na hakika kwa yakini tuliwafadhilisha baadhi ya manabii kwa baadhi, na miongoni mwa waliofadhilishwa kwa huwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ni Mtume sallallahu alaihi wasallam akibeba daraja la kwanza, huwa imamu rusul, naye ndiyo kiongozi wa mitume wote, Mtume sallallahu alaihi wasallam. Maashara Almakani, sehemu iliyoombewa fi mimbari nabii alayhi salatu wassalam, katika mimbari ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ambapo Mtume sallallahu alayhi wasallam atuambia ma baina mimbari rawdatun min riyadil janna, kati ya mimbari yangu hii mnaiona ni sehemu miongoni mwa sehemu za pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hii ndio sehemu takatifu iliyoombewa dua. Dua.
Kwamba inakubaliwa moja kwa moja mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Nayo imeomba Jibril alayhi salatu wassalam ameomba dua hii wakati Mtume sallallahu alayhi wasallam apanda mlima. Maashara, enyi watukufu Islam, ni mambo matatu yaliyoombewa dua, na sisi kuna munasaba wa Ramadhani, nasi tunazungumzia kile yenye munasaba yake na munasaba wake ambao ni Ramadhani aliyoiomba Jibril alayhi salatu wassalam aliposema, raghima anfu mri'in adraka alayhi ramadana thumma insalakha minha falam yughfar lahu, ameangamia mtu ambaye amekutana na Ramadhani kisha ipite Ramadhani, itoke Ramadhani, mja huyo akawa hajasamehewa madhambi yake. Maashara, asif asif jiddan, masikitiko makubwa mno, masikitiko makubwa mno. Wewe kipindi ambacho asikitika na kwamba alana wadaa ila Ramadhani, kwamba hivi sasa wewe na unaipa baibai Ramadhani, mwingine anashangaa hii Ramadhani ya nini? Mbona Ramadhani imekuja kutesa? Mwingine aiombea itoke Ramadhani, watu tuendelee na mambo yetu. Wako waja miongoni mwa waja wakiwa na dhana hizo na fikra hizo. Wewe ukitamani Ramadhani iendelee, yeye anatamani Ramadhani iishe. Na hawa ni wale miongoni mwa waliopata hasara mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tunamuomba Allah aweze kutuongoza. Maashara, Ramadhani neema, Ramadhani ni neema. Kaifa aishna, vipi sisi tumeweza kuishi ndani ya Ramadhani ruhamaa bainana, tukiwa kama ni wenye kuoneana huruma kati yetu. Wa hakadha fadlu Ramadhani, na hivyo ndivyo inavyokuwa Ramadhani, fadhila zake ni kubwa mno. Qala rabbuna jalla wa ala, Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia, inna Allaha ashtara min almu'minina anfusahum, hakika ya Allah subhanahu wa ta'ala amenunua kutoka kwa waumini, kuzinunua nafsi zao, bi anna lahum aljanna, ya kwamba wao na wao pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala, wana pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa kipi? Yuqatiluna fi sabilillah, wanapigana wao katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala. Fayaktuluna wa yuktalun, wakawa wao wanaua na wao wanauliwa. Wayuktalun, wakawa wao vile vile wanauliwa. Hii ndio sababu iwapelekea wao kupata pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Fayuktalun wayuktalun fayaktuluna wayuktalun wa'adan alayhi haqqan, huu ni ahadi ya kweli kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Waman awfa.
Kaisari, bali kikoi, misuli na mengineyo yenye kufanana na kushabihiana na hivi. Sawa, hiyo ndio njia aliyokuwa akiifunga Mtume sallallahu alaihi wasallam. Maana yake ni nini? Alikuwa akijikaza, akijipinda mno pindi inapoingia kumi la mwisho, shadda mizara, basi hufunga kikoi chake vizuri, wa aiqadha ahlahu, na kuamsha watu wake wa nyumbani, sala sala, qiyamu layl, na yalla, hebu amkeni, rejeni kwa Allah, kithirisheni dua, kithirisheni msamaha, akiwaamsha watu wake majumbani kwa ajili ya kurejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Maashara al-Islam, nahnu fi ashri al-awakhir min Ramadan, basi sisi hivi sasa ndio tuko kwenye kumi la mwisho. Leo hii ikiwa ni mwezi 21, leo hii ikiwa ni mwezi 21, tunaelekea kuaga, na hii ndio kumi ambalo Mtume alikuwa akikaza kisawasawa, akijipinda kisawasawa katika utiifu, katika Ramadhani, kwa kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala. Fa aina nahnu, tuko wapi sisi? Wa fi hadha al-ashr al-awakhir, na katika kumi hili la mwisho, fihi lailatun khairun min alfi shahr, ndani yake kunako na usiku ambao ni bora kuliko miezi 1000. Wa hiya lailatul qadr, na ni usiku wa Lailatul Qadr. Yaqulu rabbuna jalla wa ala, inna anzalnahu fi lailatul qadr, hakika sisi tumeiteremsha Qur'an katika usiku wa Lailatul Qadr. Lailatul Qadr khairun min alfi shahr, usiku wa Lailatul Qadr ni bora kuliko miezi 1000. Tanazzalu almalaika waruhu fiha biidhni rabbihim min kulli amrin salamun hiya hatta matlai alfajr. Usiku huo wa Lailatul Qadr, usiku wa heshima, usiku wa cheo, na wala sio usiku wa kuona jeneza, na wala sio usiku wa kutazama nyota fulani, kama tulivyokuwa tukiambiwa kwamba Lailatul Qadr ni nyota iwakayo sawasawa. La, bali ni usiku wa heshima. Yoyote atakayekutana na usiku huu, basi ibada zake na matendo yake atakayoyafanya katika usiku huo, basi ni bora kuliko miezi 1000 ambao ni takriban miaka 83 na ziada, 83 na miezi kadhaa. Maashara Islam, kheri gani tunataka tena kwa Allah subhanahu wa ta'ala? Kheri gani? Usiku mmoja matendo yake yawe ni bora kuliko miezi, kuliko miaka 83 na miezi kadhaa. Wanabii alayhi salatu wassalam, na Mtume sallallahu alayhi wasallam anatuambia, man qama lailatal qadr imanan wa ihtisaba ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, yeyote atakayesimama Lailatul Qadr kwa imani na kutaraji malipo kwa Allah, basi husamehewa yeye madhambi yake yote yaliyotangulia. A'adda Allahu lahu maghfiratan wa ajran adhima, amekuwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala msamaha na malipo makubwa kwa wale wenye kufunga, kwa wale wenye kusimama usiku, kwa wale wenye kufanya, wenye kudiriki usiku wa Lailatul Qadr, ni msamaha kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Tujitahidi, tujipinde, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia, man qama ramadhana imana wa ihtisaba ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, yoyote atakayesimama Ramadhani, kisimamo cha tarawih, kisimamo cha qiyamul layl, tahajjud, basi amesamehewa yeye madhambi yake yote yaliyotangulia. Maashara al-Islam, yaqulu rabbuna jalla wa ala, yuridu Allahu an yukhaffifa ankum wa khuliqa al-insanu dhaifa. Allah ataka kufanyieni wepesi, Allah ataka kufanyieni wepesi. Wepesi wa nini? Wepesi wa njia ya kuingia katika pepo, wepesi wa kuingia kwenye pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Yuridu Allahu an yukhaffifa ankum, Allah ataka kufanyieni wepesi. Ndio maana amekuletea fursa kama hizi, amekuletea nafasi kama hizi, ili iwe ni mmoja wetu yeye mwenyewe kutaka kuingia kwenye pepo ya Allah, ili ذنوبنا. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا يا رب العالمين، يا مجيب السائلين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم تقبل منا صيامنا، اللهم تقبل منا صيامنا، اللهم تقبل منا صيامنا وقيامنا وقعودنا وسجودنا يا رب العالمين برحمتك يا أرحم الراحمين، يا مجيب السائلين.